Wewe.
Itisha chai na chips.
We.
Hiyo ni uongo.
Jamaa wa China chips sana kwa sawa.
Iko sawa?
Hiyo part ukate.
Gani ya? Patia China chips.
Au usikate hata juzi ya chai na chips, achana na hiyo ndo tunataka.
Jamaa anachoma bana. China chips.
Imagine.
Chai chips chicken.
Sijakunywa chai kuanzia asubuhi.
Chai chips chicken.
Unaona ile time nikikupigia?
Buda.
Sia, we wacha bana.
Utaanguka.
Hebu lala.
Kwani hauna mpango ya kukula kwako jioni?
Hebu lala kabisa.
Na nikienda
Ah, we lala.
Huwezi enda.
siwezi enda, iko mwisho. Haya. Tuanze shughuli.
We start.
Ladies and gentlemen, boys and girls, madereva na makondakta, foot soldier na foot soldiers, habari yenu. Welcome to another podcast. Tumepotea kidogo but pia huyu jamaa alikuwa kutafuta wamama. Nafuata in the footsteps of Bravo. Kazi ni mama tu. Hata Bravo by the way hadi sasa hajaachiliwa na mama, ndio maana hakuji podcast. If you're new here, we discuss matters buses, traveling, new locations, and today you introduce ama mjiintroduce?
What wanaume ujiintroduce.
Mimi nita introduce, introduce alafu guest ni introduce.
Ati una introduce guest.
Huyu jamaa si guest. Huyu jamaa already ashakuwa regular.
Guest ako wapi?
Hebu jiintroduce uje kusumbua.
Amesema
Kuna guest leo.
wanaume wanajiintroducingi. So unajua katikati yetu maybe kuna watu si wanaume. So wanaweza kosa kujiintroduce.
We. Haya.
My name is Derek Prince. Oe, nilishapita.
And Derek Prince, and what do you sisema unapenda wa mama basi. At least hata rembesha jina kidogo.
I'm your co-host.
Fan was and thank you.
Na mfano wa Arsenali.
Thank you, thank you, thank you.
Mfano wa Arsenali.
Hiyo co-host ilikuwa inangoja approve. Did you approve?
Na iliapproviwa. Na unasema aje ni kama ulijua.
Tuko na huyu jamaa hapa alafu tuko na Mwangi. Mwangi unaweza jiintroduce. Alafu Stana introduce wa mama.
We, haya, acha nijiintroduce before mama aintroduciwe. Mwangi Mwangi. Mwangi shot it.
Follow him on TikTok, Facebook, Instagram at Mwangi Shot It. Ndio, ni Mwangi Shots.
Nilishot it.
Mwangi Shots TikTok. Mwangi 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 Facebook.
Mwangi Shots TikTok. Hapa kijana Ndori, hapa kijana Ndori ni
Hujasema Wagedhomo.
Ah, hiyo ni yako.
Oh, Wagedhomo ni yangu. Okay.
kijana Ndori hapa anaongea vibaya, but I'm about to introduce a very good friend of mine. Juzi ametoka trip ingine deadly, hata ndio imetuleta hapa to discuss leo. Ametoka hapa Kenya, akaenda Tanzania, Mozambique, all the way to South Africa, lakini wao wanaita Sauzi. So hii Z sijui inatoka wapi. It's an honor to present to you Stephen Okoth, Simba One. Karibu podcast. Wengine unaona sijasalimia. Lakini ningesalimia ule jamaa, huyu jamaa huyu jamaa.
Ah, nimefanya vizuri kukusalimia. Unaweza pita tu salimia, salimia Mwangi, hakuna shida.
Acha nisalimia Mwangi. Kijana Ndori hatuwezi salimia.
Unaweza mshika mkono hivyo yeyuke.
Bana.
So lazima tu take care of our sisters. Umeelewa? Alafu umefanya vizuri, unajua ladies first.
Kabisa.
Umeona nani amejiintroduce wa kwanza? So, mimi nimefurahi kukuja hapa leo.
Kwa karibu.
Kuna unajua kuja kuna mahaters lazima pia niwaprovie. Nilikuwa nimesafiri, unaona?
001.
Hater 001, adui, hasidi. Unajua lazima uweke. Ukitaka kuprosper kwa hii life,
Unaweza onyesha koti huyo azidi mali huko.
acha nikufundishe kitu. Weka enemy karibu, marafiki, lakini enemy weke karibu sana.
Lakini kuja karibu sana.
Unaona hata unaona vile tumekaa, utajua tu nani ndio rafiki yangu na nani adui. But nimefurahi kukuwa hapa. Asante kwa kunialika, man.
Haya, tuanze wapi? Tuanze basics.
Sisi ndo tumekualika. Like you should use, kwani kusoma English like two of us.
Unajua mwisho niliangalia hiyo podcast, jina yake sijaona Ndori, sijaona sijui Prince. Unaelewa? So sijui, nimeona tu Stan. So mi najua nani amenialika.
Sawa. Moving on swiftly.
Tuanze wapi sasa? Tuanze tu straight to the point. Nini nafanya kabla tu discuss hii story? Nini nafanya unakaa unafikiri unasema "Eh, wacha nifike South Africa. Nione vile wanaiba magari huko." Unajua huko mimi naonanga tu magari zikiibiwa. Zile gari wana strip in 15 minutes, haina taa, haina engine, haina nini.
Unajua kwanza, kitu ya kwanza, mi nikigrow nilikuwa najua manze kwenda places zingine kama Ndori labda una need kaumbao, umeelewa? So una imagine nikigrow, nina imagine kwenda South Africa nilikuwa nadhani lazima nikuwe na kama mita 1. Unaona? So vile nilikuja nikaingia kwa bus industry, nika realize vitu zingine hata before nipande ndege, kumbe hata very small cost naweza enda SA, naweza enda hadi Spain na barabara.
Na basi, na barabara.
Imagine na basi tu, unaweza enda hadi Spain na basi. So but the main thing ilifanya nikaona naweza toka hapa mpaka SA, naweza toka hapa mpaka Spain, ni the love of kutravel tu, kukuwa more adventurous. I think kutoka utoi mimi ni msee nilikuwa naamka tu naenda alafu narudi.
Lakini unaamka tu unaaje unaenda bana.
Na ukiuliza adui yangu atakwambia mlembo ana pesa, lakini si pesa. Ni kupenda tu kuamka tu na unaenda. Alafu mu learn a lot nikiwa huko. Hakuna, unajua ukiwa kwa bus industry na uko na place, uko kwa place kwanza kama managerial, huwezi just kukuwa content na lesson una learn hapa locally. So sometimes kama saa hizi debate ziko kwa bus world, watu wanasema SA wametushinda sana. Una get? So sometimes tuna making hizi trip si just for fun ama leisure, even for lessons.
Kuconfirm. Kuconfirm. So unaona wewe unaturudisha nyuma. Ah, tuanzie basi kwa mali wewe ulianza mabasi relationship yako mali basi mmepandania wapi?
Mimi ni
Huyu jamaa yeye alisema alienda sijui Nanyuki na Express.
nini kafanyika na nyuki?
Kitale.
Kuna mwingine usimuulize.
Alienda na Eldoret Express. Adori atuongeleshe tuulize.
Kuna mtu usimuulize alikuja na gari ya mchanga tukamincorporate kwa society ya Nairobi.
Usimwambie alienda aenda angalie hiyo episode.
Okay. Sawa.
Ama ni bundle sauna we can.
Ni sawa.
Unajua umezoea kuchangiwa na wanakijiji ndio unaenda huko maise.
Lakini sikaangi pale kwa Simba Coach office. Umeona? So mimi nikigrow nilikuwa na tabia moja. Mtu yoyote angetoka Ocha, ushago, amekuja kwetu, nilikuwa namuitisha tiketi yake.
Eh?
So manze nilikuwa na box imejaa. Unakumbuka hizo Lufthansa hizo siku, Shaggy, Nyakwengata, enzi hizo mpaka tunakuja time za kina Paldam.
Eh.
So nilikuwa na box ina marisiti mbaya. Umeelewa? So nilikujipata tu, sijaanza ku travel but nilikuwa napenda tu the fact umekuja umepanda gari gani?
Oh,
Na ukikama hujakuja na risiti, manze wewe si best yangu kwa hiyo
Jembe.
hajatoka.
nyumba. Wewe umetoroka kwenyu ama umekuja na gari ya mchanga. Unaona? So hivyo ndo nilianza.
Aya. Sasa hiyo basi gani sasa ilikuwa favorite back then sasa?
Back then madhangu alikuwa anapenda kwenda na Shaggy. Ilikuwa ikipita home. Kwanza ilikuwa nakwambia ati ilikuwa imeandikwa take care. Yaani kikuacha hata usifate.
Ndio hivyo hivyo tu ndio
So
Ni hivyo
imeenda ikienda.
hivyo ndio imeenda ikienda brother, we panga safari yako the next nini?
unalala uende kesho.
The next day.
So wewe ulikuwa na ride on receipt za watu.
Unajua tumekuja hapo watu wamesoma. So nimeongelea mambo na kuride, nimesema wase walikuwa wakikuja home, walikuwa wanakuja mtu ametravel namuuliza tu receipt yako iko wapi, umeelewa? So sijui hiyo Mwangi, hiyo statement ni ngumu kuelewa. Umeelewa?
Ah, wacha tufanye hivi.
For example,
Sema pole bana.
Nasema pole ya nini?
Ah, sawa basi.
Hiyo episode isonge vile inasonga tu, si ndio?
Makoto tackle tunasema. Makoto tackle shida yako. So hizi receipt ulikuwa ukifanya unaziredeem ama ni collection tu zinakubamba?
Ni collection tu, ni kama kuna kitambo watu walikuwa na collections tofauti. Kuna msee angekuwa na kitabu ya
Ya mastamp.
Coins nini, currencies tofauti.
mastaa, umeget coins, umeelewa? Kuna msee alikuwa na kuna kitu wanaita magazine ya football. Unaenda unakata Ronaldo, unaziweka kama magazeti, umeelewa?
Yeah, nakata gazeti.
Unazipost kwa sticker. So mimi I think by default ama tu inbuilt nilikuwa na collect ma receipt just out of love of something.
Yako ilikuwa za basi.
Hata sikuwahi jua nitakuja kuwork kwa bus industry.
Okay.
Kuna swali ama niendelee?
Endelea.
Unaogopa tackle?
Zi.
Basi adui yangu naye imeisha. Wacha mafans wa enjoy podcast. So
Kule hakuna.
Ashaingiza baridi.
Wewe endelea.
uliza swali.
Wacha tu ajibambe.
Ashaamua isonge vile inakuja. Yeah.
No.
So sasa umegrow. Twende tu vile
Nikigrow nikakuja kurealize kumbe buda yangu anadu ni dere kwa Taufik hiyo siku ya back then.
Taufik back then.
So alikuwa akifunga, ni mimi nikifunga chuo ananichukua hiyo mwezi mzima mzee, nilikuwa kwa basi.
Hey.
Una get? So nimeanza kwenda Kampala nikiwa mtu. Unaona, nimeanza kusafiri nikiwa mtoi. So kuna msee anafikiria nimeanza kusafiri juzi na pesa ya kijiji. Mimi nimeanza kusafiri nikiwa mtoi. So mwezi mzima nilikuwa kwa basi. Una get? Mpaka alikuwa anapitisha hata wiki, shule zimefunguliwa but mimi niko wapi? Maybe niko Tanzania mahali nimerudi. So una get, yani ujui kitu fulani kumbe ni love of something yenye hadi mzazi wako pia ni dere. So pole pole nikaanza kukua involved kwa buses, una get, kuna picha zangu ndakutumia but sijua for purposes of nani.
Kwa basi.
So yeah, lazima nitaziedit kiasi ndio mtu asizitumie kama content, una get?
Juu.
But utaona nikiwa mtoi nimedandia gari, umeelewa? Tulikuwa na KQ fulani ilikuwa inapiga Mombasa Busia. Man, that was my favorite. Ilikuwa tamu sana. So hizo enzi nikakuja tu Tafik.
Traffic bado.
So tukigrow tuna change. Tunatoka so from Tofik tukakuja Falcon. So mimi nimeona hiyo development yote ya Simba.
Falcon ya Falcon.
Hiyo time niko chuo, hiyo kwa time ya Tofik niko Primo. Simba after Simba, na hiyo time bado nimwambia nasoma. So ikikuja kwa Falcon, kwanza Falcon, then after Falcon ikikuja kwa Simba nilikuwa nishamaliza kole UG. So hiyo time nilikuwa nasoma UG. Na UG unaimagine, so muda wangu amededi na dereva fulani alikuwa anaitwa Babu Alfani. So yeye ndiye alikuwa senior. So yeye ndiye alinichukua kama godfather cause walikuwa co-drivers na buda yangu kwa basi.
Walikuwa kwa gari moja pia.
Kwa gari moja. So una imagine niko shule ndo naambianga huyu fala hapa sisi sijipigangi tu kifua, umeelewa? Wewe una imagine uko shule alafu basi ya Falcon imepigwa mahali imesimama mahali ati baba yako anakuwa amekuja kukuona, gari ya abiria nimeletewa shopping, una imagine cause ilikuwa inapita tu hapo. So hivyo ndo nimeanza kupenda basi. Watu wako wanadhani labda gari ni yetu, kumbe gari ni ya Mwarabu.
Lakini wewe ulikuwa unaambia watu ni yenu.
Kwani kulikuwa na makosa?
Gari si yenu.
Bora si kuambia ni yenu. Kwa hiyo shule ilikuwa inakujia nani? Haikuwa inakujia principal. Ilikuwa inanikujia mimi.
Ni wewe.
Ama
Ngoja kwanza, kuna mahali unakimbiza syllabus. Ulipelekwa Uganda ukiwa mtoto mpaka ukasema utasomea huko.
Sasa unajua
Ukapenda kijana nduri sasa ongea. It is your chance, it is your chance now.
Alitekwa. Alianza kutekwa kitambo.
Shine.
Jamaa alianza kutekwa kitambo.
Alianza kufanya?
Kutekwa kitambo.
Ushasikianga Aluko anaita Bravo hajasoma? Bravo anaweza kuwa hajasoma kwa macho ya Aluko, lakini kuna mtu hata hajasoma kushinda Bravo. Unaona? So unaelewa, hajasoma kushinda Bravo.
Hata kwa macho ya Bravo hajasoma sasa.
So mimi nilipenda masomo. Ndio maana nikaona, wacha nimemaliza nani, wacha niende nidukole yangu UG cause yenyewe anyway UG ilikuwa ni nchi poa back then. Ilikuwa so peaceful. Alafu watu walikuwa wanapendana. Ile real mapenzi. Mimi nakumbuka kuna siku nimepotea UG, nikaenda nikaingia kwa nyumba ya mzae fulani na alinipatia food, maji moto ya kuoga na nikakula na mattress mpya, nikaamka the next day akanipiga fare mpaka kwa stage place na So unacheki UG has been a good country for me.
Nani?
Kando na kupenda Kenya, I feel fiti. Kama juzi nimekuwa almost 3 weeks UG. So mu feel fiti nikiwa Kampala. It's a good place.
Aje.
You see sometimes naweza kukushtua nikikwambia TZ niko na place nikienda siingi kwa hoteli, niko tu na kanyumba tu mahali. So ukipenda country, umependa culture ya country fulani, unajua
Hatujui.
hawezi jua kwa sababu mwisho kwenye unaenda ni ndori, umeelewa? Alafu na mtu hapa pale kwa ule mama. So wewe kuna vitu culture difference huwezi jua. Hiyo ni uelewi.
Yeye mali ya tukitoa mama hakuna kitu kingine najua.
Najua ndio ripo.
Ndori tu. Na hiyo ndori pia alienda kitambo, so hata ukimshukisha pale atapotea. Unaona? So hawezi jua culture difference.
Ambia mdosi atuletee gari, atuletee gari huko port.
Kuna gari mpya zinakaa wapi port? Kama ni sababu yako ili tuzipeleke kule nani?
Inanishikisha hapo asubuhi nagotea hapo shosh kiasi narudi jioni.
Ndori uende alafu rudi baadaye.
Labda tupite nyuma, tuwezi pita kwa side yenyewe.
Hebu acha. Mwa. Unaweza uende ukae mahali 3 weeks kama si home. Sema hata hapa tu Kenya, mtu hapa.
But unless niko na shughuli ingine, kazi, sijui sina.
Right.
Kijana Dori.
Hapa sina.
Hmm? Ah, mi naenda.
Unaweza toka 3 weeks.
Eh.
Wapi?
Mimi hata vacation ukanilipia 3 weeks siendi.
Kwa nini?
Mbona?
Mimi napenda kwetu ba.
Haimaanishi sisi watu tunaenda tupendi kwetu.
Yeah.
Mimi nitaka one week kama nimerudi ba.
Ama
Ah, one week. Hata okay, like ina depend, unajua adaptability.
Me I'm very opposite ya adaptability hiyo. Unadaptable.
You don't adapt quickly.
I don't adapt quickly.
Shit.
Plus sipendi kuongelesha watu.
Ndio maana we survive.
ndio maana huwezi survive.
Pendi hadi mambo. Mimi nishachoka.
That explains why unaishi huku hivi. Sitaki kusema jinsi watu watani.
Okay, unataka kula.
Anaishi wapi?
Sio tena kulemea sasa unanikujia.
Amesahau mahali anafaa kuwa na
Ah,
Eh?
naishi huku.
amelemewa na jamaa tu anaangalia weekly.
Sasa naanza natafuta weak target. Nitakuokota tackle.
Ah, anyway,
Sasa tupige story ya Simba ama twende South?
tuanze Simba tukienda South.
Tuanza Simba tukienda South.
Simba unataka kujua nini?
Mimi kuna story ya Simba umenipigia. Tupige hiyo.
Gani hiyo? Niambie tupige story ya Simba.
Umeingia Simba aje? Mimi niliambia ulianzia huko chini.
Lakini like ulianza kama foot soldier.
Ah.
You just oh.
Babu Alfani. Umesikia kulikuwa na Godfather?
Unajua after, unajua kitu moja mwambia si sana sana umeleta topic poa sana sana foot soldier, na mimi nakuanga na shida sana na nawapenda sana. That's why juzi nimemake post ku appreciate foot soldier. But kuna hiyo transition ya siwezi haribu info ya Facebook utakuwa kama wewe.
Na huko nitaja.
Utulie tu. Ile siku utakuwa nini mtu wa maana utatajwa tu na mimi. So tulia. So unacheki foot soldier Mwangi anaweza kukuwa na ile transition from foot soldier una get job. But sasa issue ni ku maintain hiyo job. Most of the time tunajisahau wingi, you are no longer just foot soldier, wewe ni face ya company. Umeget? And that's why tunakosanga. Unadhani umeingia pale kufanya foot soldier. So vile nani Stan amuuliza, mimi nilimaliza kole nikakuja nikaenda driving. Kwa akili yangu nilikuwa dhani naweza anza kuendesha tu basi immediately because nilikuwa dhani niko na godfather. Brother, nilienda kuitisha job Simba Coach hiyo time niliingizwa kuosha choo. Wachaneni sahi ati mnanitanga Simba wana ati na jina ati naweza sema mimi nimeanza na kuosha choo. Usitumie kama content, hiyo ni past.
Wacha tu explain further. Mganda ametandika matoke na njugu.
Baba hapo maji hapo na kibrasha hapo.
Yes. Alafu kuna ile mbuzi yao sijui na pilau pia amekula hapa karibu fike booster.
Eh.
Anafika Nairobi anasema wapi?
Acha kijana asafiri. Eh, ameona mengi.
Wacha safiri. Wacha safiri.
Ameona mengi.
Not really.
Ameona mengi.
Not really. Unajua mwambie ase sometimes unaweza ona msee yako mahali wewe unataka ucelebrate success yake sahi but hutaki kujua
Haujui backstory.
Jua the past.
backstory yake, cause hiyo ndo kitu inamwambia ngese ukiweza kujua penye msee ametoka uta appreciate hata wewe penye uko sahi, una get? Cause mimi sahi ukiniangalia unaweza ambia msee ati nilikuanga naosha choo kwa Simba Coach.
Hapana.
Una get? Yeah. But hapo ndo mimi huanga proud, hapo ndo nilianza. Na after hapo nikadhani ndapromotiwa nipo nini nikatuma office messenger. Kama office messenger. Alafu nilikuwa na boss fulani mpoa sana, alikuwa ni boss anataka kuona commitment, alikuwa anaitwa Abdi Mwakesi. Alikuwa ananiangalia tu vile na do job. After hapo nikatoka office messenger nikapelekwa kwa booking clerk. So nikatoka booking clerk, sijui nilifanyanga ngori gani hiyo siku, brother, nikatumwa kushukisha mizigo garage. Unaona?
Hiyo time bado mlikuwa mnaenda Juba.
Sasa buda, gari ya Juba inaingia, magunia za sukari 50 kg ziko hapo sijui kama ngapi. Mko watu wawili mnashukisha bro.
What?
Hiyo ndio kusema gari ya Juba ndo mimi nilikuwa nimeasainiwa kushukisha na kuload. But faithfully nilifanya manze, hakuna siku niliwahi sijui ku complain.
Complain.
Na hiyo time sasa sikuwa najua internet, nilikuwa hata kuna time nilikuwa nimechapa oje Tony oje akachukua picha yangu nilikuwa nimechapa akanipost, unaget?
Tony, nitumie picha inbox.
Au achana na huyu, assume yuko hapa hapa kuna giza. Unaona hizi ndevu nini tumeangusha.
Tony, quote any amount saa, alafu nitumie picha.
Unaona? So hivyo ndo nilikuwa. So nimeenda kule chini manze, niko na overall chafu nimechapa but still committed to the cause. Umeelewa? Nilikuwa faithfully manze Mwangi na serve tu na napiga tu nashukisha mizigo. Ungeniona nimebeba gunia hapo. Jioni ikitoka unapigwa trichwani.
We.
Trichwani.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ni I think ni 2013.
So by that time hukufikiria there is I can move to another company nini nini?
Kitu ya kwanza unafaa kujua mimi nilikuwa na career already. But sikuwa najiona kwa hii career. Mimi hata nikigrow nikikuwa mtoi nilikuwa naambia mabeshte zangu. Hata sasa nishakuja nikakuwa najielewa tuko kole. Nilikuwa naambia mimi siku moja nitakuja kwenda Rwanda na ndaenda na basi. Unaona? Nilikuwa naambia si hata South Africa nitakuja kwenda. So nilikuwa nisha fine tune mind yangu, hii ndio job.
Usha.
Na nina career. Mimi sasa nikitaka naweza kuwa banker. And that is one of the thing nilikuja baadaye nikafanya Simba Coach. But sikutaka kuchange mind yangu because nilikuwa najiona pale. Niliona vile budangu alikuwa successful na basi. Na alikuwa dere. That's why mu big up all my drivers hapa. Driver yote manzi hata ukakuwa unaendesha huu msee ndori kwao. Big up. Umeget? Ama dereva unaona na hiyo hiyo dereva ndo wanalisha, wanasomesha. Mimi najua madereva sasa watu wao karibu wanne wako kole. So it's a good job. So mimi kwa mind yangu nilikuwa najua nitakuwa dere.
Utakuwa dere. So hapo huwezi toka juu unaona.
Mimi nilikuwa nishaona ushaona ule msee uko na umeset target yako.
Lakini unaona hivyo na 320 per day.
320 per day. Oh, na vile anauliza si ati kuna siku nilikuwa najiuliza, buda sasa hapa naenda wapi? Unaona kuna siku kadhaa nilikuwa najiuliza, manze because baba naishi baba.
Umetoka kubeba magunia 50.
Ya baba zilichuani.
Kuna kukinyesha 8.
Ushatolewa hesabu.
Ushatolewa hesabu upige 80 kwenda 80 kurudi 160.
Ete kurudi.
Kulikuwa na chuo fulani hapa ya chipo, zile chipo za 30 bob.
Za 30 hapo hapo nini?
Ile ya kusimama. Hapo kusimama. Umebebana njahe ambao home. So una imagine njahe na chipo. Bei yako imeisha fiti.
Na nini?
So
So huku haifikiria like there are other companies naweza enda ni apply or something.
Lakini Dero hata wewe ushaingia mahali umeanzia from chini kabisa.
mimi
Kuna wale watu, kuna
Hapo itabaki umestick. Unaona ile I've seen you at your lowest. Kampuni umeanzia at the lowest. At least umebuild build.
yes, but kuna sasa wale watu huonanga like sahii niko maybe sahii na clean basi. Unaona? But naweza enda kampuni fulani nikuwe conductor ama nikuwe loader, unaona?
Kuna opportunity ukakuwa conductor.
Kama hiyo.
nikuulize swali. Ushasikia hii yenye watu wanasema ngati sijui naenda kutafuta green pasture.
Hiyo hiyo.
Unajua green pasture zikwangi green. Unaweza enda uone manyasi pale kumbe inakuwa kwa sewage.
Kuna zile japo chini imetoboka.
Umeelewa? Kumbe ina grow ya kwa sewage. Unaona tu ni green hapa juu. So mimi nilikuwa na hiyo na si fear. Saa zingine tu ni ile allegiance. Unajua ushapenda kitu. Mi baadaye I think niliona budangu anaendesha hii kampuni, nilikuja tu nikapenda hiyo kampuni na roho yangu yote. Mimi nakwambia ukweli saa hii kuna kampuni zinatoanga basi kali. Kali, but manzi hata ile tu hati kutoa picha nipigie movie ni kama na betray Simba Coach.
Na betray Simba
But kwa roho yangu na akili yangu hata naweza kukushoma zile basi ni kali.
Ni kali, eh.
Umeelewa? So hivyo ndo mimi nimegrow nikipenda Simba Coach na roho. Ni kama fan wa Gor, kama huyu mzee. Haizi toka.
Hata umwambie nini?
Hata umwambie nini mwangi. So niligrow tu hivyo nikisema mimi siwezi enda kutafuta. Na later on kuna watu walileta ma offer. By the way, later cause una grow.
Sio nilikuwa namuuliza.
Niligrow, unaona after kutoka kwa kuosha basi nini nikakuja nikaingia sasa mimi ndo nasimamia mizigo za Juba.
Haya. So umetoka kwa load unaingia aje sasa ndio unasimamia? Tupe historia.
So ule boss nilikuambia alikuwa anaangalia wasee, number one, nilisoma kidogo, acha niseme nilisoma. Una get?
Unajua.
So huyu mzee as much as ndiye ananiona natoa mizigo, ni mzee alikuwa ni mzee ako na ni msharp.
Kidogo. Sharp.
Hakuandiki tu for purposes ya kukuandika juu umesoma. Alikuwa anataka kuona, I think alikuwa anataka kuona commitment. So akaona vile niko committed daily because na ile siku hujashukisha mizigo hakuna trichwani.
Commitment. Mzigo uko pale na 320.
Ile siku hiyo time 2013 usiposhukisha mzigo, cause kazi yangu ilikuwa ni kushukisha gari na kujaza gari. So nikijaza gari, tukipakia gari tuko maboya wanne ni punch punch. Ukishukisha, so ile siku hujashukisha na hujapakisha unaenda home bullet, umeelewa?
Bullet.
But ule mzako anaangalia commitment. Then later on akarealize, huyu boy kumbe amesoma. So wakakosa, kuna ule msa alikuwa amesimamia wakakosana kidogo. So hizi ni opportunity. Boy buda akakuja akaniambia sasa kuanzia leo wewe ndo unasimamia.
Angalia.
Sasa guess what? Even after kuambiwa mimi ndo nasimamia nani? Overall yangu sikutupa.
Hata ndo nilikuwa nikuulize.
Bado uko tu na
Nilikuwa na vijana wangu.
Hata nilikuwa nikuulize si mtakosana juu ona.
Tunafanya kazi na nyinyi.
Aha.
All of a sudden Mwangi ameambiwa haya, angalia watu. Sasa Mwangi anakuambia wewe nunua mzigo pandisha huko.
Eh.
Utampiga mavideo mbaya.
Na wewe unajua vile mzigo ni mzito.
Ni mzito
Na tulikuwa naye jana. Na jana tumekuwa naye hapo.
Unaona, so mimi sikutupa overall. Nilibaki na wale mabo tulikuwa manzeni kama tulikuwa tunajitanga the nights round the table. Najua hiyo hujui unaacha tu lakini hiyo uelewi, hiyo ni story hujui.
Mimi najua night nurse.
So tulikuwa tumebebana kama equal. Nilikuwa naambia brother, hii ni hii kazi yangu tu ni kucharge mzigo na kuandika manifest.
But
Apart from that tuko equal. So time nimeandika, so the whole day kazi yangu ilikuwa ni kucharge mzigo na charge mzigo na umeget. Nikisha charge jioni basi zetu zote ziko pale za kupakia.
Yeah.
Nadunga overall bro. Napiga gunia teke hapo my friend.
Kazi inaanza.
Vijana wanashindwa. Ah, so ile time tunaenda kugawa do ndio vijana wasi feel au msa anakula jasho yetu, umeelewa? So hata mimi naambia si do ya kujaza kupak gari ni hata mimi nataka share yangu cause nimepakia.
Ah. Na the previous manager mwenye alikuwa anasimamia, yeye alikuwa anawaangalia.
Una get? Manza alikuwa ni wale alikuwa ni wale chotara
Wewe nimesema uweke mzigo tu hapo.
Ile inasemekana boss versus leader.
Ama anangoja, anajua hii mzigo inafaa kuingia hivi, anangoja mnapakia, alafu
Eh.
Alafu
anakwambia
Anaambia shukisha hiyo, shukisha hiyo.
ana shukisha shukisha.
Ni hiyo tabia, unaelewa? But hivyo ndo tuligrow, nikakuwa na vijana fiti sana. Tuka after hapo nikakuwa ule boy akaona huyu boy ni progressive. Akanitoa nikaenda kukaa naye pale juu kwa ofisi hapa hizo Simba ya Kampala. So at some point nikakuwa kama manager hapo kwa ofisi ya Kampala. So after hapo akaniintroduce kwa Mwarabu mwenye magari, tuka click. So Mwarabu na akanipush side yake. So ikakuwa nafanya vitu kama auditing, naenda kwa ofisi, naangalia income versus expenditure. Umeelewa? So hivyo unachiki ile transition yangu inakaa pole pole. So up to date mimi niko kwa ofisi ya mdosi.
Ndio maana unaenda Kampala 3 weeks.
Lazima unapata unapiga hesabu ya miezi kama 3, 2, umeget? So huwezi ni si kitu utaenda tu kae. But kuna country moja sijaienda na sitaki kwenda Juba.
Mbona?
Penye huyu jamaa ametoka huyu. Umeget? So hiyo wiki 3 lazima ultimate tumetoka vile nimedisown Arsenal, nimedisown Sudan.
Mimi na tumetoka huko. Si tumetoka Sudan. South Sudan. So, lakini that's good progress. That's why I normally tell how my foot soldiers, at least try to have something in your hand. At least kama ni papers ukuwe nayo, there is something that you've done. Huwezi kosa kazi, like hakuna kitu inaweza kosekana if unataka kukua kwa maybe unataka kujialign na kampuni fulani, there always something that unaweza pata from it. But wengine wanakaa
Kweli. Hata minus papers. Hata minus papers. Foot soldiers wana kiburi. Unaona vile umesema ulianza kuosha choo? Si I'm sure kuna mtu kaambia osha.
By
Osha nini?
Si kazi.
Si kazi. Mimi kama si booking clerk kama conductor hata loader staki.
Sitaki.
kuna mwingine alimuitia loading akasema yeye kama si kazi ya conduct hiyo kazi ikae area kae nyumbani. And mind you, ilikuwa unajua au Waarabu haizi kupata tu kazi direct.
Ni kweli.
Mwarabu alikuwa anataka kumpima na msome vile huyu jamaa atabehave na mapassenger, unaona?
Ndio foot soldier nao amechoma.
Sasa ni ile amewekwa hapo kwa kitu 2 weeks alafu apewe gari. Jamaa alisema hawezi fanya hiyo kazi.
Hawezi fanya loader.
Na inakuwa ngumu manze.
Na inakuwa ngumu.
Ngoja
Sasa unapata inakuwa ngumu pia kuwasaidia.
hii ni investment ya msee, msee ameweka life investment yote pale. So anybody anataka kuajiri msee anakuja si ku bring down but ku build, unaelewa?
Ni kubuild.
So they have to be careful kila siku kuona ni nani anaandikwa job.
We kuna foot soldier ashai ku approach ati anataka kazi.
Kuna foot soldier nimeandika job. Soja si tulianza hii kitu 20, mimi nimeingia, I think nimeingia Bus World 2013 hiyo time. Una get? So from 2013 mpaka sasa hii kuna foot soldier wanaweza kukwambia Simba wana amenipe job. Una get? But what and one of the thing mu jaribu kudu, hata Simba Coach sasa ukienda wale vijana wadogo, wacha sasa foot soldier. Kuna kijana anaweza toka Ocha ama ametoka wapi, amekuja kuitisha job. So nikipe huyu kijana job, one of the thing mu do, mu try to change their mind. Kuna kijana ana come juu anaingiza dopoa, hana hata bank account.
Unaget? Unapata msee, unajua hakuna kazi mbaya. Wacha sasa bus world. Enda kwa matatu. Donda anaingiza dongapi daily?
Ado mingi.
Unaget? But sasa ile kiburi ya si nimepata 3,000 leo, hata kesho
Kesho iko.
Hata kesho
Kesho kesho ndaipata eh.
nitapata. Unaget?
Ah.
So hiyo ndio kitu mtu try kuchange kwa mind ya wase wa young wakikam kwa hizi company. Hata uko umeenda wapi. Alafu for example, Simba Coach nyinyi mnajua tuko affiliated na companies kadhaa. So when we talk, mimi na ma colleagues wangu at the other side, one of the biggest challenge tunapatanga ni una try kuempower mseme yangu.
Mm.
Na mbwana kikama na attitude kama vile Dero amesema.
Mm.
Ana attitude. Bonge la attitude.
Mwangi mzee amekuja na kuambia siwezi do job fulani.
Amekuja kwa focus, anataka this post na hii ni hiyo tu.
Anataka soft life.
Na ni hiyo.
Ndio.
Hataki abadilishwe, hataki ambiwe.
Alafu ndio unasema hana pepa hata hiyo post bado, umeelewa?
Eh, eh.
Haya, akikuja anataka hiyo
Lakini juu anakujua, ana expect.
Umpe.
place.
Ah.
Well, another thing tumeona unampatia anakudisappoint. So kuna time inafikanga tuna pull back kama mabasi rep ama manani tunasema hey, manze jo utanichomea.
Mm.
Una get?
Eh.
But the truth be told, tumesaidia wengi. Na si mimi peke yangu, hata the other bus rep. Issue ni mimi naomba ni wase wa young wakipewa opportunity kwa hizi kampuni. Hakuna shida kuanza small.
Mm.
Manze watu wengi ukiongea nao wameanza small. Bro yangu Opicho sasa ako na flying horse. Opicho alianza kuosha gari hapa Country Bus. Kuosha tu Country Bus hapa, kuosha alafu na kushukisha mizigo kidogo, akarudi Kisumu. Umeelewa? Akakuja tena akaanza kupigwa, amefanya mpaka baska. Hakuna mtu anaweza jua. Unaget? Sasa yeye ni senior driver, alikuwa senior driver wangu route ya nani Kigali.
Kigali.
KBZ 630M. Ilikuwa ina wahi mbaya, but ni kijana ameanza small. Umeget? Sasa ni senior driver.
Na ameosha gari sasa anaendesha gari.
Ameosha gari, sasa yeye anaendesha gari.
Unaendesha hiyo gari, eh. But shida ni hao maboys, like they don't want that. Ama ukiwapatia opportunity, they see opportunity to steal or to do vitu weird, unaona?
Oh.
Like msee anakuja tu akiwa na expectations zenye haziko hapo.
Ako na target.
Oh, anakuwa na target kwa budget ya kampuni.
Ameona msee mwingine ako kwa similar post, msee amekuwa hapo for a while, anaona huyu msee ni kama amekaa vizuri, acha nifuate
Kampuni, eh.
Acha nani nataka kumfikia immediately.
yeye. Akiingia anapata si hivyo.
Si hivyo? Boss, huwezi kuja sahi kwa Mombasa Raha leo ukwe wewe ndio senior manager.
Eh.
Number one, unafaa kujua hiyo senior manager ina msee sahi na labda hata na do job poa na bado mdosi ameridhika na job yake.
Eh. Poa, kushinda nyokaleta, eh. Eh.
So wewe anzia place uta grow, kuna place utazijuzi hizi coach wamechange managerial post. Na huyu ni msee ameserve almost sijui miaka ngapi.
Mm.
Una get? So hizo opportunities will come. But zikikuja inataka uko ready, umebuild capacity, umebuild muscle ya, alafu ni kulearn.
Mm.
Mimi saa hii ukinipatia company ni run, najua kuosha choo, najua office messenger, najua
Mm.
Unajua kupakia mzigo.
booking clerk, najua kushukisha mzigo, najua kuload, najua kuicharge, umeelewa?
Eh.
Najua kumanage ofisi, najua kumanage region. So it's about every day una learn something new.
Something.
Be focused on tomorrow, wacha ile unafanya leo.
Wacha ni unafanya leo, eh.
Kesho unataka kufanya nini?
Mm-hmm. Na nini, now that at least umesema ati Mwarabu uko side yake na these guys, there is that thing ya this guy, like let me say black cannot mix with the Mwarabu, or umeshaipata challenge kama hiyo, msaa anajaribu kuwa separate or something
Lakini sasa anajaribu kuniseparate na nani?
na Mwarabu, ama anajaribu kukuchomea kwa Mwarabu so that the guy abaki tu hapo.
Unacheki hizi biashara zetu ni kama tu soko za wale wa madha wetu. Hazikosangi wenda wazimu, hazikosangi. Umeelewa? But hiyo haimaanishi sasa Tidero hauta do job yako jua hii, una get?
Juu kuna mtu anakuchongea mahali.
Ni job zote. Hata sasa hii ukicross the other side Safaricom, unaweza dhani ati hiyo company iko fiti hakuna, but wana two issues tu, internal wrangles hazikosi.
Wanachongeana, wanachimbiana.
Lazima hajawahi kosa hiyo.
Unaget? Mimi nikigrow, unacheki vile nimekupe progressive progression growth yangu. Una realize kuna wase wakaanza kuuliza hadi religion yangu, una get? Watu wakaanza kuuliza hiyo vile anasema rangi yangu.
Kwa nini?
Na huyu si mdosi. Buda, ile siku mdosi alisikianga hiyo story. Cause mimi kuna siku nilijaa mingi nikafunga simu nikaenda ocha. Nikafunga simu, so bro yangu Opicho ndiye aliingia kwa noma. Cause Mwarabu amerudi ananitafuta, anioni simu zote apigi.
Ako
Alipiga Opicho bench akamwambia sasa usipande gari mpaka unipatie namba ya huyu kijana. So mimi nitakwambia kweli, Waarabu wetu hizi nani, not Waarabu, like investors.
Mm.
Ikuwe ni Mkisii, ikuwe ni Mkikuyu, ikuwe ni huyu the nani Mjaka, ikuwe ni Mwarabu. Our invest bus based on their color na based on their, unaelewa, wana invest business based on what they want to get. These are business people, umeelewa?
On the return.
So kama atapata CEO ni mzuri na kona kama best yangu akidhomo hapa, atamwandika job bila kuuliza, si ndio? The only thing niko sure, hawezi pata msee attitude yake ni mbaya kama kijana wa Ndori amuingize job. Una get? So at the end of the day these are business people. Nani Mwangi, sasa uko na plot yako. Alafu uko na beshte yako, la sasa tuseme tu ni beshte, hata si bro, ni wa kutoka kwenyu na anakukulianga daily. Utasikia vibaya kumsimamisha ulete mjaka afanye hapo ama Mkamba.
Utamsimamisha.
So hivyo ndo mimi mdosi wangu alisimamanga na mimi.
Nasimamisha mbio sana.
Mdosi wangu alikuja akasema, nani amefanya hivyo baba? Hebu mwambia, alifunguliwa mlango yote akaamba, babu yote asijigonge aseme tumlipe. Unaona? So hawa wase wote mimi naweza kwa maybe sijakaa na mdosi wa Mombasa Raha, sijakaa na mdosi wa nani, but niko sure mind yao ni the same. Wanataka kuona business yao ikigrow.
Ikigrow.
It's not about anaandika nani, it's not about ati mtu wa kwao, una get, but it's about huyu msee nimeandika stand, biashara yangu itatoka sahii, labda nina route tatu, nimeandika stand, labda kesho atafungua
So parcel inapanda, inashuka, kuna wizi inaendelea.
inaendelea ama nani, una get?
Kama kuna wizi
So mimi alinitetea.
Mm.
Yeah, and that's what I'd say, uniambie nitoke kwa hiyo bus company niende kwa bus nyingine.
Ngumu.
Ah, Mwangi na kwa kweli. Siko bana, si kiburi.
Eh?
Hiyo siku ndo naenda kutafuta ile pepa yangu ya kole, niende nitafute ile job yangu ya career.
Eh?
Because ni mwanaume sana amesimama na mimi sana.
Yeah.
Na si yeye peke yake, nimekuambia tuko affiliated na watu kama Dreamline, Tamid. Nimeona wasee wakisimama na watu wao.
Oh.
Big time. Yeah.
Sawa sawa.
Alafu hiyo growth umekuja nayo na hiyo kampuni pia hata ni ngumu.
Eh, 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 eh.
Hata hiyo kutoka ati unatoka tu.
ni ngumu.
Unaenda wapi? Utaanzia wapi?
Hiyo lazima tu
Because penye nitaenda lazima tena nianze ya fresh.
Tena uanze tena chini, uanze kubuild tena.
Unaget? So alafu mzee atapata content. Atakuwa anakuja, labda niko pale kwa Jarvis ena coach. Atakuwa anakuja kuona vile napiga.
Kila siku, kila siku, kila siku.
Uelewa? Ah, niliwaambia huyu hajiwezi, ona anawasha choo.
aenda pale, eh?
Ona amevaa uniform.
Ona amevaa overall, unaona?
Aenda pale na anaambiwa sasa wewe utakuwa na unaona gari zikireverse hivi, wewe utakuwa unaambia yule kuja kuja nyuma.
Alafu wewe unaweza omba anifinye kwa ukuta na hiyo gari. Wewe nakujua, wewe ni adui yangu. Yeah, so hiyo ndio story yangu ya Simba Coach. Nimegrow nayo, ni kampuni nimeona, nimeiona ikiwa Tofik. Hata at some point I think niliona Takrim.
Takrim.
Nimeona Takrim, nimeona.
Wasome kwa kichange jina.
Yeah, ni company, it's a long name. So for penye tuko saa hii ni it's not the same company because unacheki every jina ilikuwa na managerial team yake.
Mm.
Yeah, so saa hii vile patriarch wetu alipass, mtoi wake ndo sahi nani manze ni mpro.
Oh. Mm.
Unajua every generation inakujanga na kitu different.
Yeah.
Mhm.
Hiyo then nimeona leadership ya Takrim, leadership ya Tofik. Sasa naona ya Simba manze ni ina embrace modernity, si kama vile tulikuwa nafanya local.
Nisipoulize hii swali kwa Joshua journalist atanikasirikia sana. Mbona route ya Kampala na Malindi na gari mpya, alafu Mombasa Busia wanatumia gari nyingine ya kimaajabu?
Mombasa Busia kwanza hatuna gari gani ya kimaajabu iko.
Wewe acha hiyo, kuna gari ya highway inapitanga hapo imeinama hivi side moja.
Ah, ile inakaa gari ya Juba ama Malaba.
Nafikiri kuna acha na Juba. Kuna ile
Because the one that I know.
KBJ.
KBJ hiyo, kuna siku imenipita saa 2 asubuhi hapa Southern Bypass.
Buda, hiyo gari wewe ione tu hivyo. Hiyo gari kuna abiria akikuja nimweke KDS pale hataki.
Ataki.
Nikiwa na do job Juba kulikuwa na KBJ 901. Ilikuwa inaitwa ya Taka Moyo.
Mm.
Gari kwanza ilikuwa imeinama hivi. Rangi yake, yani ya Taka Moyo mzee.
Inataka tu moyo.
Rangi yake hata huwezi jua ni Simba Coach kwa ilikuwa na rangi nyingine ya white, alafu ni chafu. Alafu kajina kamoja Simba. But abiria wa Juba wetu ule wa kawaida anajua kwa anaendaga Juba daily.
Ni hiyo gari.
Unajua hilo
Hiyo ndo gari yake.
Umwambia tunamweka kwa KBP 311 ama KBQ 777.
Eh.
Apandi. Anakwambia mimi nataka, anakuuliza charada ilikuwa na dereva mmoja alafu ilikuwa ni UD.
Haraka KBJ yake.
Bro, CB36.
Mm.
We, alikuwa anakuambia kama ni kuharibika itaharibikia kwa stage ya Nimli. Imefika. So hiyo BJ usichoke.
Stan.
Nini?
Stan.
Eh?
Unakumbuka ile story yangu ya kutoka Malindi? Ile trip ya Malindi. Kama sijakosea ilikuwa ni hiyo KBJ.
Hiyo ya Takamoyo.
KBJ.
Nataka moyo imeinama hivyo.
Babu
Nini? Nini?
So
Mko na Mko na cargo bus?
Buda, unajua lazima tu consider hii ni biashara. Sahi route ya Juba, and that's why umeona juzi kuna the new entrant, Bebeto.
Yeah.
Wewe ushaona Mchina amewekwa cargo bus?
Niliona hiyo picha mahali eh.
Uliona? But sasa sisi unajua sisi na knowledge yetu ya basi tutasema ah, huyo
By the way.
Ameharibu.
haitakufa, ameharibu na nani, but yeye ashapiga hesabu akajua we manzi mzigo za Nakawa ama mzigo za Juba.
Hapo ndo pesa hiyo.
Anajua hapo ndo time ya COVID nyinyi mmeona 2 years.
Anajibia 2 years gari.
Hiyo gari ya Mchina umeuza.
Gari ishajilipa.
Time ya COVID mliona hizi mahena coach zimewekwa mzigo mpaka ndani F360. Umegeti kuna moja inapanda mlima imeshindwa kupanda. Tangu lini sikane ni vile imepigwa mzigo. So mzigo ina do.
Mzigo.
Cargo bus inatuingizia do fiti sana cause iko na abiria 15.
Oh.
Ya viti 15 alafu ni comfy cause umefunga kabisa side ya
Huko nyuma.
Saidia mzigo kwa kando.
Na vile umesema hapo nini abiria wenyu wenyewe wafanyia nini? Mimi sijaona abiria loyal sana sana especially kama abiria wa Simba.
Simba.
Consistency.
Huyo mwenye unasikia gari ni BJ lakini unamwambia kuna DQ anamwambia
But si Simba peke yake.
Ah, mimi nimepata wengi Simba hivyo.
Ushai watch nani? Ushai watch Grand Bus?
Grand Bus pia.
Buda, Grand Bus kwanza ile ya mbali.
Grand Bus pia.
Buda na hawa na hiyo sijui ati former Kenya One. Hata isimame hapo na hiyo jina former Kenya One na bendera zote za East Africa.
Nani atabeba kwanza?
Grand Bus atabeba kwanza. Umeona? Tukianza Kigali, hakuna kitu ilitupeanga stress tukianza Kigali kama zile Makampala coach, ma KBL. My friend, zimechoka, zilikuwa zikitoka hazifiki namba 1, but unajua tukianza Kigali lazima Kampala coach ingejaa ndio sisi tujae.
Oh, ndo sasa mjani.
Unaget? So kitu yenye sisi na think inatusaidia ni consistency kwa routes kadhaa zenye maybe umemention. For example, Kampala. Kampala gari yetu tunaweza toka hapa na abiria 20 fulani na hiyo hiyo group ya abiria 20 jioni tena wanarudi Nairobi. Cause kuna kitu fulani tunawapatia extra maybe kampani zingine hazijaweza kuwapatia. Una get? Na sasa siwezi mention hapa unajua but the only thing naweza kukuambia colleague, the only thing naweza kukuambia ni consistency.
Yeah. Hatuna lawyer ako live. Lawyer ako live.
Ni hii Kampala route tumekuwa for ages. Tunajua inside and out. Then tuna abiria wetu. One of the main secret naweza waambia na hiyo naweza isema online. Kuwa na relationship na abiria. Usimweke kwa kategoria ya abiria for long. Wacha kuje leo, akikuja kesho jua jina yake. Mimi saa hii nasimamanga hivi kwa gari abiria ananiita Onyango vipi? Wananijua na jina, una get? Na mimi hata si crew. Mimi si dere, so siendi nao daily, but that relationship.
Lakini kuna hiyo relationship.
Unataka kunienjoy?
Anasema ni keyboard.
But unajua kibutu, mtu ana kibutu ana pesa na utai kumwona amekula strungi chips na kuku. Ushaiona kitu kama hiyo?
Chai chips chicken.
Strungi chai chips chicken. Ushaiona CCC 6 squares.
Ndio watu wa Ndori.
Okay, watu wa Ndori watatuonyesha shida. So kibutu ina do. So consistency ndio sisi tumepeana kwa hizo route zetu.
Talking about consistency, mbona mlifunga route ya Homa Bay?
Ndakuambia hivi, nakupe 3 months from now, highway inaenda kuchange. Sometimes you draw back so that you re-strategize. So hatukufunga ati tumefunga permanently. That's why kama vile ameuliza route ya Busia, haijafunga. Ukienda pale ofisi yetu bado iko. So tuna re-strategize tayari, tuna magari kwa bodi za highway na zinatoka very soon. So from now henceforth unachika kama route ya Homa Bay, that was one of our best route. Hata sasa nikirudi sijui itakuwaje.
Imagine.
Na hiyo boat na omena.
Unaget? So ukitaka hiyo kibudu nataka naweza kupatia, niko na uwezo wa kukupatia. Unaget? Ndio wachange kuniongojea pale Coast Bus. Unaget?
Ununue viazi na chai.
Viazi na chai. So hizo Homa Bay tuna come back. Kitale will come strong because that is also another route. Hiyo ilikuwa route yetu kabisa. Then Malaba, Busia, umeget hizo routine.
Malaba.
Alafu mwambe hizo ni kwetu, hizo ni gari kidogo, hizo ni gari 8.
Ni gari kidogo.
Una get? So tuna gari sahi. From 4 months from now mtaanza kuona haya Simba sio hizo BJ, umeelewa?
Kuna changes.
Sio KB, KCU 904, 906.
Ile green nakwanga.
Kamwene.
Ile
Ile green.
Najua ile ya green, si ndio?
Green inakwanga Juba, Kenny.
Hiyo ya Juba hiyo.
hiyo ni ya Juba.
Ile inakwanga a cat with nine lives.
Hiyo KBZ 630, hiyo, lakini hiyo gari imetuserve.
Yeah.
Hiyo gari nilikuwa naenda nao Kigali. Itaserve. So hizo route zita change.
At least wewe umekuwa kwa managerial posts kidogo.
Alafu ile ingine mnaita Valentine.
Between Scania na Man
As a manager.
as a manager, your preference.
Alafu sasa tuambie passenger.
As a manager, my preference ni gari yangu inifikishie abiria vizuri, cause number one, mi na reason kama abiria. Hakuna siku abiria atakuja niulize gari yako ni MAN ama gari yako ni Scania.
Sawa.
Una get? Nikiwafungulia chata waulizangi.
Haya. As a manager, gari gani kwa on returns fuel? Gari inabeba mzigo na abiria.
Tunaangalia fuel consumption, nini nini hizo vitu.
Mi ndawaambia what I've invested in, what yani, like what nimeona iki tumework nayo for long na what nimework nayo for long.
Factors. There are factors that are as a manager.
Number one, if UD was to maintain their standard, I mean maintain ile standard yake ya CB36, CB46.
CB
Hizi kesi mko nazo sijui kati ya MAN na Scania
Haingekuwa.
Haingekuwa.
haingekuwa, umeelewa? That's why umesikia UD wanarudi na series tofauti imelete kesi. But for mimi vile nimework na Scania, kwa chiki MAN sasa inafika mahali ni kama wanajijua. Siku ya kwanza walikuja, sijui mara kulikuwa na issue na airbag. Hufai kugonga sijui shimo, hufai kugonga bumps kiaje, una get? So mimi siwezi wa judge for now cause ni wasee maybe 4-5 years from now watamaster every basic need ya nani clients na abiria, cause hii biashara ni ye pia ako pale kulana either. But kwangu the years that Scania imedumu, I think wamefika mahali wanajua ni nini client wake anataka, kama ni fuel consumption ama ni longevity, umeelewa? Because for example mimi sasa niko na Scania sijui imepiga almost I think tuko 18 years na iko kwa barabara
Hizo gari zimekaa hivi.
hizo gari unaget? So uniambie
Unataka moyo.
Na inaenda na inafika.
KBB 093M, hiyo ndio ilikuwanga gari yetu, ilikuwa imeandikangwa Saratoga kitambo, watu watakuambia hizo ndio zilikuwanga gari zetu za kubeba Nakawa Kampala back then, umeget? But una imagine from 2000 and something to 209 to 10 hapo, but una imagine hizo gari zimetuserve for how many, actually not 209, hiyo from 207 to 8. So unapata hizi gari zimetuserve, but bado mpaka saa hiyo hiyo KBB inaenda Juba, hiyo hiyo Scania moja, umeget? Na ni F330. So the longest msee amekaa amemaster client's desire na kitu client anaangalia kwa bia. Kwa for example, buda, ushaona mizigo inashukishwa kwa gari ya Nakawa?
Yeah, mimi naona.
Ushaona? Kuna siku bro, napiga hizo, kuna siku tumeshikwa pale na maiba ikashukishwa, mizigo ilishukishwa mpaka huyo mbigi anauliza, hii gari mizigo yote imetoka hapa ndani. Unaget? So mimi siwezi ingilia kesi ya cause kama sasa niko na basi nne naenda kutoa za man, mbili zinaweza toka before the end of this month. Now, kwangu, do I have any experience with it? No. Nastaki kuweka experience ya kitabu ama ile experience ya kina Dickson na kina kesi ya Luko na Bravo.
Inakuwaje?
Umeelewa? Mi nataka experience. So tutakaa nayo tuijue.
Speculative ukiangalia
How does it function for us? Is it economical?
drive imebeba hii mzigo leo, tukiongeza itafika.
Umeget? Itafika.
Itapiga airbag.
Will it change fuel yenye tunaweka? So hivyo ndo ndakuja niwaambie yenyewe for sure. Man ni noma.
But mimi niliongea na David Wekesa Greenline. Yeye aliniambia MAN inambebea mzigo ya Scania na inakunywa less. So far kwao.
Kwao ni wa
Kwao. Greenline.
Green Line.
Green Line. Hiyo anaweza kubali cause Green Line na hiyo ni gari ya kwenda cause
Kwao. Gari ya kwenda Kitale.
Kitale, Malaba, si ndio?
Kitale.
Kitale na Mbale.
But sasa huwezi sema inabeba, unajua sasa hapo ndo na shida. Huwezi sema inabeba mizigo ya Scania na hujabeba magunia za Nakawa. Bala ile gunia inainuliwa kwa chini na vijana 12 enda pale ikipakiwa kwa cargo bus. Una get? We gari itoke saa hii Busia imebeba baby bale za mitumba, utasema imebeba mzigo ya Kamnang nini ya Kampala?
Hata tuseme tu ile Dreamline ya Busia. Ndoma hivi.
Ndoma zinabebanga hapa ama omena.
Ndoma.
Ama nini, ama ndimu.
So huwezi linganisha na Kitale cause Kitale ile ni parcel, una get vitu tu hapa hapa hapa.
Imeuma.
So anyway, hiyo ni experience yake, sisi hatujakuwa na experience na mimi lazima nione cause sitaki kusema
So mpaka wewe sasa uone yako. Speaking of, mbona usijaribu Isuzu?
Ngoja, hiyo ndio nilikuwa nataka kumuuliza.
Sasa maliza kwanza alafu kijana Ndori amuulize.
Mdosi one day, mdosi amke tu hivi. Naseme Okoth, enda South Africa waambie nataka units 2.
Nataka FBR 34.
hizo pesa si zangu, si ndaenda tu.
Si ni sawa?
Unaget?
But you are in a position you can advise.
Lakini
So kitu naweza sema ni niko sure leo Siwezi kuambia ati Simba watanunua Isuzu, mimi pesa si zangu. Una get? Investment yangu mimi niko tu pale kusi na kusaidia huyu mzee kuachieve goal yake.
Goal yake.
So tukinunua Isuzu leo, of which na ndo nimejibu swali yako, siwezi sema sinunue, una get?
Yes.
But niko sure tukinunua Isuzu leo kuna route siwezi taka iende.
But you're in a position to advise the boss.
Oh yes. Na naweza mwambia si.
Eh, mzae, naona hii Isuzu
Kama ni mimi,
Kama unafungua route ya Ndori, naona tulete
chorea.
Hata utasema isinunue.
Isuzu hapa.
Chorea.
kama ni mimi naweza mwambia tusinunue. Do you know why?
Why?
Ukikaa tu hata nashukuru hizi platforms tuko nazo. Saa zingine tunazichukua, managerial wanaweza zichukua for granted, but they are not for granted. Manze ile knowledge yao vijana wanamwaga kwa hizi platform eh. Saa zingine unaweza kaa na chairman, my friend, anaweza ongea mpaka ufeel ni kama unaweza amka asubuhi ukanunua Isuzu.
Ikiwa banga tu. Tukanunua ile Isuzu yako eh.
Ukanunua yako. Umeelewa? Alafu kuja ukae na mtu mwingine akuchambulie hii gari mpaka useme eh, sasa hapa mbona mmenichanganya?
Anakuchange perspective.
But unacheki vile Royal Liner imenunua Isuzu. Has it served its purpose? Umeelewa? Ukikaa na kina Mohamed Simba atakwambia ime serve its purpose. Umeelewa? Alafu sasa kwanza kuna time inapiga nani Mtwapa ama Mombasa Nairobi, una get? Mimi if you tell me for now, because the other now I get to the same thing. Sijawak na Isuzu. But vile nimeona hizi knowledge zinawekwa hapa ndani, siwezi ipeleka Kigali.
Mpaka work nayo useme.
Una Kigali kuna wakina Trinity na Mchina, bro. Eh, wewe unataka Isuzu akufia hapa Mbarara.
Kwa nini? Ngoja.
Aluko pole maze leo ni swali yao ase inafanya najibu hivi, sikupenda kwangu.
Ngoja, hakuna mambo ya pole. Hakuna mambo ya pole. Tawakal si imekuwa ikiruka drill. Hii gari hiyo nyeupe ama pia sisema ibebe mzigo.
Nikuulize swali, nikuulize swali. Itaruka dream for how long?
Tujue. Unless sasa tuipe another one year alafu tukuje kudiscuss sasa.
Tupe one year.
Ndio tukuje discuss.
Tukuje tumalizie discussion.
So uko sure itaruka dream for one year?
Zile tutakuwa tumepata statistics kama drill.
Ah, nauliza tu swali rahisi, eh, nauliza swali rahisi.
Unajua ni gari mpya.
Ni gari mpya?
Iliruka hadi inaruka gari mpya.
So ndo ni FVR 34 ya gia 6.
Naruka gari mpya.
Ni gia 6.
Ni gia sita.
Gia sita.
So ndo tunasema unless sasa tuipe time ikakae kidogo tuone vile ita perform.
Ndio mimi nimeuliza tu swali. Mimi nakuuliza swali. Ushasikia kitu inasemekananga tested and proven?
Scan.
Scania imekuwa tested and proven. Right now tuna test man, very soon itakuwa proven.
Gari na si investor alikuwa amekataa kuchukua F360 wewe kwanza.
Umeget? Isuzu imekuwa for long, but for many years imekuwa nani?
F360 investor alikuwa amesusia kidogo.
Kwanza kama sisi tulikaa for long.
So ni tested and proven ama ulingoja wengine wa test kwanza.
Unajua na hii ni policy ya Simba Coach. Simba Coach hata leo kampuni zote zitoe mabasi. Kwani sisi tuko na basi mpya na hatuna pressure ya kutoa.
Lakini hata hiyo mimi najua.
Umeget? Hatunanga mbio za kutoa. So the same thing na kubuy kitu. Hakuna siku utaona mdosi yote wa Simba amekimbia kubuy chassis mpya atijua.
Juu ingine
For
Imetoka.
amechukua.
example, Marco Polo, unasikia watu wanasema, "Ah, the next person ni Simba Coach." Ah, mimi sijaona. Mimi haijapita kwa meza yangu.
My God.
Umeget? Haijapita.
Hujasikia hiyo nini?
Ah, haijapita kwa meza yangu. Because number one, mdosi wangu anakuanga na policy moja. Hataki akimbilie kitu alafu akuja regret. Na asemi ati zile vitu ni mbaya. Sometimes you learn from your peers. Umeelewa? Wewe umenunua Isuzu as it. Alafu si kitu moja mjejo, hawa dosi wote wako kwa hizi platform. So wanaonanga kitu Mwangi anadu, kitu Stan anafanya.
Ana vile kijana Ndori anaongea ujinga alafu anaenda kuomba kazi. Utapewa kazi na nani?
Na chai anaenda kuomba chai.
Atanipea tu kazi.
Sasa kwanza mtu unage?
Atanipea tu kazi.
So siwezi waambia leo ati hatuwezi nunua Isuzu. Akiamua, unajua hao ni wadosi. Anaweza kaa hivi aone hii route ya Mombasa Nairobi ni karibu na ina mizigo nyingi za nakao. Umeelewa? Alafu by the way, Isuzu iko na advantages zake. The only problem ni mtu kama Simba, manze route zangu ni za mbali na sisemi Isuzu haiwezi fika. Una imagine 24 hours Nairobi Kigali. So mi nataka kitu itaniserve for long, sitaki kitu itaniserve miaka mbili tatu nianze kufikiria kama Watanzania vile wanauza Mchina after 2 years. Umeget? Ama usikie leo imebadilishwa engine, sio Cummins,
Imebadilishwa engine imekuwa
Mm.
ni F9 after 2 years.
yes, after 2 years.
Mi nataka hiyo gari yangu unaget, nimeimprove, nimeitest. So that's my opinion.
Sasa naona twende South ama twende South.
Eh, twende south, twende south. Twende south.
South Africa.